Umaliziaji mzuri wa Chirwa unafanya kuonesha kabisa kwamba huyu ni mshambuliaji wa namna gani. Angalia pasi ndefu ilipigwa kutoka kwa Shishimbi, Pius Buswita naye akaiweka V-pass na hiyo ikaifanya Yanga kupata goli la kwanza vizuri zaidi. Goli la pili unaliona goli la penalty kama nilivyosema, Chirwa ni mpigaji mzuri sana wa penalty, lakini huwa anapiga kwenye engo sahihi ambayo inamuondoa kisu kwenye eneo ambayo sio sahihi. Maazi naye kwenye upande ule wa kushoto ambao unaonekana ulikuwa kama vile maji, unamkuta Maazi kwenye kasi yake, mpira unagonga mwamba, unamkuta Emmanuel Martin akiwa ametulia, na pia kwenye engo mbaya sana ya goalkeeper ambaye asingeweza kuipata. Ni faida kubwa kwa mchezaji kama Maazi mwenye spidi ya namna hii, mwenye kasi. Emmanuel Martin anamalizia vizuri sana nafasi ambazo alipata. Angalia kasi ya wachezaji wa Yanga. Akrimali amepiga pasi nzuri ya ndani akamkuta Amri Chirwa kwenye utulivu, anafunga goli lake la tatu na goli la nne kwa upande wa Yanga.
Pasi nzuri sana ya Barwan Akimali, umemwita Kiberenge kwa maana ya kasi yake. Tazama walinzi wale wanne kwa watatu wachezaji wa Yanga. Chirwa anatembea mwenyewe kule.
Na inakuwa ni one against two. Unapokuwa na one against two wa striker ni lazima utafungwa.
Twende kwa Timzo Karugira kwa ajili ya mahojiano.